Kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Na nimefurahi kukuona hapa kwa sababu watu wengine, mastaa wengine huwa wanachagua misiba ya kwenda, lakini mara nyingi na kuona ukigusa jamii, kwa maana ukihusika kwenye jamii kwa namna moja, iwe furaha au huzuni. Hongera kwa kuwepo kwanza.
Asante, nashukuru.
Na natamani kufahamu marehemu Ombeni Phiri, ulikuwa unafahamiana naye vipi kabla ya msiba huu?
Actually nilikuwa na mdogo wangu, na mdogo wangu anaitwa Sasha, ndo alinitambulisha kwa Ombeni. Walikuwa ni marafiki sana, walikuwa wakitoka pamoja zamani, najua tena mambo ya ujana. Lakini pia nikajikuta kwamba namuona ni kijana tu mwema, mstaarabu na ana adabu. Kwa hiyo ndo nikawa na cope naye kwamba it's okay mdogo wangu nini hivyo. Sasa leo nimejua pia ni sio mdogo, kumbe ni mkubwa, ndo maana alikuwa matured. Yeah, kwa hiyo nimefurahi kuhudhuria kwenye msiba kwa sababu unapopata muda wa kuhudhuria kumsindikiza mwenzio, hudhuria tu. Yeah, nilikuwa Dodoma, nikawa nawasiliana na rafiki yake, one of best friend nani, kwa sababu ndo mtu ambaye nilikuwa najua pia anajuana naye. Nikawa naangalia ratiba kwake ya Nelly yule wa Wasafi. Yeah, kwa hiyo nikawa naangalia ratiba kwake. Nashukuru kupata muda na nafasi ya kuja Dar es Salaam kuja kumzika. So kikubwa ni kuwaombea waliobaki, walioguswa na msiba, ikiwemo watoto wake, mama na mchumba wake na marafiki pia na wafanyakazi kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu, mimi sinaga maneno mengi ya kuongea kwenye msiba zaidi ya kusema pole. Na tujiandae, na kila mtu ajiandae kwa sababu siku hizo watu wanaondoka bila kuaga, wanaondoka bila kuumwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na hekima, kumjua Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kujiandaa kivyovyote vile. So
Labda mara yako ya mwisho kama mlizungumza, mlikutana, mlizungumza nini? Unakumbuka ni kitu gani kizuri ambacho amekifanya marehemu ambacho wewe kitabaki kama alama kwenye maisha yako?
Actually kwa zamani nilimjua alikuwa tu ni kijana, lakini baadaye wakati naendelea kuona kwenye social media, unajua sometimes siku hizi, sio sometimes, siku hizi actually maisha sasa hivi unaweza ukamwona mtu kwenye social media. Unajua zamani watu walikuwa wanatembeleana, si ndio? Lakini siku hizi social media zinakusahaulisha kama huyu mtu hujaonana naye siku nyingi. Ukimwona kwenye social media unahisi kama umemuona. Kwa hiyo nilivyokuwa namuona naona Ombeni amekuwa mtu wa Mungu, anamcha Mungu, nikawa nafurahia kusema ukweli. Nafurahia na comment safi kinachonipendeza, nafurahia na comment, lakini kukutana naye almost hata miaka 8 sijamuona. Yeah, miaka 8 hata 8 9 inafika sijamuona, lakini kwa namuona kwenye social media, kwa hiyo nikawa naona tu kama namuona. Yeah.
Leo tumeona watu wengi wakiwa wamejitokeza kuja kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Labda hiki tujifunze nini kwa sisi ambao tumebaki kuishi maisha yale ambayo ameishi yeye kipindi cha uhai wake mpaka leo? Mwitikio umekuwa mwingi na watu wameguswa na msiba wake.
Mimi nafikiri ni kumuomba tu Mungu kwa sababu hujui mwisho wako. Unaweza ukawa msindikizaji sana lakini siku yako usisindikizwe. Na unaweza ukawa sio msindikizaji lakini watu siku hiyo wakasindikizana kweli kuja kukuona na kukuzodoa, kwa nini ulikuwa usindikizwe, wenzio tumekuja kukuangalia, mwisho wako. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mungu na kutamani vile ulivyoona mwenzio amesindikizwa na wewe usindikizwe hivyo. Lakini kusema kwamba eti usindikizaji ndio na wewe utasindikizwa hivyo hivyo, mimi hiyo kitu nakataa. Kwa sababu yawezekana wale ambao ulioguswa na misiba yao ambao ni ndugu walikuona kwenye misiba ya ndugu yao ambao ametangulia, wao wakawa siku hiyo unaondoka hawapo kabisa kwenye ile eneo, wala hawawezi kwa gharama yote. Kwa sababu kama mimi nilikuwepo Dodoma. Nimefanya juu chini, nimeingia jana saa 3 nimefika Dar na train ya Mama Samia. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo ningekuwa niko mbali na tayari ashakuwa mwema kwangu, tayari ningekuwa sijahudhuria. Kwa hiyo nafikiri ni kumuomba tu Mungu. Jamani, mimi bwana siku yangu ya kufa nisindikizwe. Kama nilivyomuona mtu fulani kasindikizwa, lakini kusema kwamba wewe kusindikiza na utasindikizwa, mimi nakataa. Ila kikubwa tujifunze kusindikiza wenzetu wanapotangulia. That's it.
Pole sana.
Asante.
Na mwaka unakwenda kupinduka, Jacqueline Wolper, mashabiki zako wategemee nini kabla hujamaliza mwaka huu kuufungua mwaka 2025 kwenye kazi zako?
Kwa mwaka huu wasitegemee chochote kwenye upande wa sanaa, ila kwa mwaka kesho mwezi wa 4, Mungu akituweka hai, na namuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai tu na afya, Nina vitu vingi sana nimewaandalia kwa sababu location naingia tarehe 15 mwezi wa kwanza. Ila kwa mwaka huu ndio mipangilio nimeshaiweka sawa, ila namalizia huu mwaka kwa ajili ya biashara kwa sababu si unajua Januari biashara kidogo inakuwaga, kwa kuwa biashara inakuwa chini lazima uingie ufanye vitu vingine. Kila mtu ana program zake na hiyo ndio programu yangu kwamba mwezi huu na mwezi unaokuja ni mwezi wa biashara na mwezi wa 12 ni mwezi wa biashara. Lazima nistike kwenye biashara yangu, nijue nini watu wanataka, nijue nini wateja wangu wanataka, nizichukue hela alafu niziweke Januari kwenye jambo lingine la sanaa, kwa sababu sanaa mimi ndio imenikuza, sanaa mimi ndio imenifanya niingie kwenye biashara, na sanaa ndio imenipa wale wateja. Yani waliniona kwenye sanaa, nikapata jina, nikaingia kwenye biashara. Kwa hiyo nikidharau tena sanaa inakuwa sio kitu. Kwa hiyo lazima waendelee kuniona.
Ni vitu gani vya tofauti unavyo ambavyo hawana wasanii wengine? Maanake tunakuona tangia umeanza sanaa hujawahi kuteteleka, hujawahi kushuka, yani uko pale pale. Ni vitu gani ambavyo unavyo wengine hawana, na kama wanavyo wanakosea wapi?
Hekima, kutokumdharau mtu, heshima, upambanaji. Hakuna kingine. Na pia kuwa na uoga, yani unaichungulia kesho yako. Unajua kuna mtu anaishi leo, anaishi jana, aishi kesho. Mimi naishi sana kesho kwa sababu nina watoto, nina wazazi, naogopa, nahofia, na ndio maana najitunza, najiheshimu, lakini pia nakuwa na akiba. Napenda sana akiba. Napenda akiba. Najiwekea mbele, inakuwaje, kuna tatizo, kutatokea nini, nitumie at least. Nikikwama kabisa ndo nianze sasa kuomba mchango. Hicho kitu tunatakiwa tukijifunze sana.
Watu wanasemaga mtu mpe maua yake wakati hajafariki, sio amekufa unaanza kusema Jacqueline WOLPER bwana alikuwaga mka. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako, na kati ya sini ambazo nazimisi kuzipata sasa hivi ni zile za utomboy. Tutegemee mwakani tutakuona kwenye zile ma style, kwa sababu zilikuwa zinakutoa pia.
Yani ndo umo umo. Huwezi ukaamini. Nilikuwa sitaki kurudi huko, nikawa ninaenda kwenye season nyingine kabisa, labda ya kama mama, mke. Ila sasa nikagundua wananitaka sana kule kwa sababu kuna hii video ili trend sana hapa katikati, niko mimi na JB ya kwenye taxi driver. Basi wa mashabiki zangu, tunataka urudi huku, urudi huku. Kwa hiyo nikawa nimemtafuta mtu mmoja hivi akawa ameniandikia story ya kuendana na vile, lakini iko kwenye njia nyingine, haifanani sana kule, ila iko humo yani. Ina mafunzo kidogo kwamba unakuwa tomboy, unakuwa msela, unakuwa, lakini ni lazima wewe mwanamke uwe mwanamke. Kwa hiyo ina mafunzo na ni nzuri sana, wataipenda.
Natamani siku nipate time nikae na wewe kwenye set, maswali bumper to bumper. Ukinipa hiyo nafasi nitafurahi sana. Neno lako la mwisho kabisa unalostahili kulizungumza, unataka kuzungumza na mashabiki zako, karibu.
Okay, neno langu la mwisho bwana, kwa mashabiki zangu na msiokuwa mashabiki zangu, tupendane. Iombe hekima kwa Mungu wako, heshimu wazazi wako, watunze wazazi wako kama una nafasi ya kuwatunza, kwa sababu hakuna watu muhimu kama wazazi wako. Nikwambie tu, mimi na utu uzima wangu na visenti nilivyo navyo, lakini naheshimu sana wazazi wangu na naamini wao wana nafasi kubwa na muhimu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo heshimu wazazi wako, tunza wazazi wako kama una nafasi ya kuwatunza, lakini pia muombe Mungu akupe hekima, busara, ili ujue ni jinsi gani ya kuishi na watu na wewe mwenyewe kujitengenezea maisha yako. Mwisho kabisa, mashabiki zangu, msisite kuendelea kunisupport, kwani napambana sana kwa ajili ya taifa la kesho, lakini pia kwa ajili ya kuwapa wengine ajira wasiokuwa na ajira, ili kusaidia watu wengine wasiokuwa na uwezo wa kujisaidia.
Huyu ndio Jacqueline WOLPER anayemfahamu mimi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, na nyuma kamera Master Gamondi. Asante.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazirui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi.
Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.